Wa mrengo wa muungano wa Azimio kutoka kaunti ya Bungoma wameahidi kumuunga mkono kinara wa muungano wa Azimio Raila Amollo Odinga ili kuibuka mshindi katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Wakizungumza baada ya mkutano wa faragha mjini Bungoma, vijana hao wamepanga kufanya kampeni ya siku 14 ili kuuza sera za muungano wa Azimio, huku wakiitaka tume ya IEBC kuandaa uchaguzi wa amani na haki. Aidha, wameikashifu kura ya maoni iliyotolewa na TIFA wakidai kuwa Raila hawezi kupata asilimia 60. Hata hivyo, wamedokeza kuwa wana matumaini kuwa Raila atazoa zaidi ya asilimia 70 ya kura kutoka kaunti ya Bungoma. Tupate wanachokisema.
Wakizungumza katika kaunti ya Bungoma, vijana hao wamesema kuwa watafanya kampeni kutoka nyumba moja hadi nyingine, wakimtafutia Raila Odinga uungwaji mkono.
Tunaenda kutembea mashinani kutoka polling station mpaka kwa county level, tukiamia na kuhimiza vijana ya kwamba tupee Raila Amollo Odinga kura kwa sababu ako na maono mazuri.
Na tutaenda kila mahali, kila eneo la hili jimbo la Bungoma kuhakikisha Baba Raila Amollo Odinga amepata kura na asilimia kubwa.
Vijana hao wamewataka vijana wengine pamoja na wakazi wa Bungoma kumuunga Odinga mkono ili kuhakikisha kuwa anapata asilimia 70 ya kura za kaunti hiyo.
Sisi tunawaomba vijana wote wa Bungoma ambao tuko na maono ambayo inafanana, tunataka tuwashirikishe katika safari hii ya kutembea katika kaunti yetu ya Bungoma. Tutafutie Baba Raila Amollo Odinga kura.
Kama vijana wa Azimio, jeshi la baba Bungoma, tuko imara sana. Hiyo mambo ambayo walisema baba ana operate na 61% ni vitu ya uongo, warudi tena wa carry out your statistics zao. Sisi tunajua huku Bungoma tutapatia baba kura zaidi ya 70%.
Aidha, vijana hao wamewataka wakazi wa kaunti ya Bungoma kufanya siasa za amani ili kuzuia ghasia.
Ningependa kuomba watu wa Bungoma tukuwe na amani, ambapo mambo ya kusema ati hatutaki siasa ambayo ilikuwa ya 2013, watu wetu walikatwa katwa, walikuwa wanapikwa wakichomewa kwa manyumba, na hii tabia inaendelea na hakuna kitu tunaonanga serikali ikifanya. Tunangoja ripoti ya 2013 hatukuona.
Shadrack Kareria, Look Up TV.
Namna kwa taarifa.